Vipi?
Kwa kawaida.
Mka.
Safi na salama vipi? Kwanza wewe mwenyeji meno yao mgeni? Mbona sura kaa ngeni?
Kivipi?
Ushalipa kodi au vipi?
Kodi?
Unashangaa nini? Ushalipa kodi? Unachoshangaa nini?
Sasa jamani, kodi ya nini? Yaani kutembea tu hapa hivi nilipie kodi?
Sikia, mambo yasiwe mengi. Wewe hujalipa kodi hapo ushaingia kwenye pande za watu za saa 62 wachekelea.
Jamani, sasa mtu hadi kutembea mtu ulipe kodi jamani mtaani tu.
Wewe unanibishia? Unanibishia mdogo wetu, nitakuchola tatu sasa hivi, nitakuchola tatu sasa hivi.
Eh?
Sitaki maneno mengi, sitaki kupiga kelele. Unajua kimya kimya. Kimya kimya, nina roho mbaya mwenzio ujue. Nitakukata sasa hivi au nikaeke geto. Kama Idi Amin yani. Eh.
Eh.
Oh, eh. Legea kiswaswadu kwanza.
Okay.
Tulia basi.
Ai, ndio.
Oh, hizo nywele zenyewe ujue nitazikata kafutie vioo ujue mtaani kwangu. Oh, toa kiponchilo hicho. Hapo acha kuji. Oh, eh. Nitakupiga kichwa ujue. Nitazikata nywele nikafutie vioo geto kwangu. Eh, kapteni. Ehe, shika kwanza wewe. Tulia. Shika kwanza kapteni, mtoto ni mwenye action kwanza za kisasa.
Mimi si nishakupa vitu vyote, mimi sina.
Tulia basi. Nataka nikupe miongozo. Siku nyingine ukipita pande hizi hapa, hakikisha ushasaini mikataba yote kila kitu. Hapo ndo unapita.
Haya, sawa.
Wachekelea waga tunapenda sana kuchekelea afu tunanunua mcheka kidogo basi. Si. Ah, gonga kidogo. Eh, chekelea tena. Wa kapteni sikia. Tuondoke mwanangu hapo kwenyewe raia watajaa sasa hivi itakuwa noma.
Palili tatua tuondoke.
Eh, tuondoke hapo kwenyewe. Sijaze watu ujue tuondoke. Wa tucheze hapo kapteni.
Shampa vyote, mimi sina kitu.
Oh, sister, chukua vitu vyako.
Ukautembea babu. Eh? Ah, kuba babake. Ah!
Oh, Ivani, oh mdogo wangu, oh Chamsa. Oh, mbona kama hivyo?
Oa, wewe. Oa, fanya kama unijui yani nakwambia. Fanya kama unijui. Oa eh. Oa, usiniite tena ujue, usiniite tena ujue. Kwanza ukiniita unaona kichwa changu unakichanganya mpaka dakika hizi hapa. Ushanikosesha ugali ujue. Ushanikosesha ugali ujue mpaka dakika hii. Oa wewe kwa. Oa wewe kapteni. Oa kwanza wewe mpaka sasa nakuona bonge la choko. Afu wewe sio mwanangu, wewe mwana Hamisi tu Fatuma mwa. Usinijue ujue.
Eh? Oh, eh? Mbona unapiga taarabu wewe mdogo wangu vipi? Mbona taarabu nyingi?
Unasemaje? Mimi naimba taarabu au sio? Mimi naimba taarabu unaona eh? Unaona mimi nakatakata viuno, si ndio? Mimi nanyosha vidole juu, si ndio? Oa sikiliza mwanangu. Oa kwanza sasa hivi usinijue. Kuba babako usinijue. Narudia tena kwa msisitizo, kuba babako usinijue. Oa mpaka dakika hii hapa kwanza sitaki nikuone kwenye macho yangu. Alafu nikikuangalia hicho kipenzi chako ujue nitakichukua nitakichana chana, nitaenda kufanya tambala deki geto. Mpaka muda huu naomba ufutika. Oa futika kwenye macho yangu. Oa unaita ubishi. Sasa kama wewe mwanaume kweli, unaona unajiamini kweli wewe kapteni, si Kasambala, si nani, si choko gani? Vuka mstari. Usheta dharau, mimi nimeudharau ujue pale. Mimi nimeudharau ujue. Mimi nimecheza na maisha yangu ujue, dakika za mwisho unaita dharau Kasambala ujue. Kama wewe kweli unajiita Kasambala kapteni, leo hii nilivyochafuka roho, vuka hapa.
Oh, baridi. Sasa nini?
We mchumba nini we? Cheki unavyokatakata viuno, unaita taarabu, unazungusha zungusha viuno hapa. Ushatunyima ugali huko. Oa eh. Usinijue. Popote tunapoonana mimi na wewe paka na panya.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa wachekelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani yao? Nakasambala mchekelea. Wakina nani yao?
Oh, sister, chukua vitu vyako. Shika utembee babu.
Skola. Skola. Skola.
Ish.
Dada.
Vipi, uko sawa kweli?
Ah. Hamna. Niko sawa.
Maana naona hela upo duniani unatafutwa.
Mambo tu ya dunia dadangu.
Haya, mimi naenda zangu vikoba, si unajua tena siku ya leo mimi kwangu leo inakuwaga hivi. Nawaza vikoba, nawaza vipochi na hivi ndio nishakula hela za watu. Rejesho sasa.
Na ekeka zako za vikoba. Haya. Sawa, mimi nipo.
Si upo sawa kabisa.
Afadhali. Halo. Ah, tayari eh? Ah, basi nakuja sasa hivi dakika mbili nyingi. Sasa hivi nakuja, yani naomba usichukue mteja mwingine. Ah, poa. Dada, mimi nimepata kisafari. Ngoja niendapo saluni kwanza nikaoshe hizi.
Wewe tena unapenda usafi kuliko kula.
Ah, babu wewe mwanamke kupendeza, mwanamke urembo.
Ah, kwa hiyo tunaongozana au nakuacha wewe unajiandamana au na mambo mengine ndo tayari.
Ah, tuongozane.
Sasa niende niwahi kurudi hapa hapa.
Umesikia mwanangu? Yaani mtoto ameleta miusho ambayo sio. Yule mtoto mwisho wa siku ameleta ushamba. Kabwata sana. Unajua kubwata? Mpaka mimi nikakaa mwangalia hii. Sasa mdogo wangu unafanya nini? Unajua zile alikuwa anakuja mtaani kabisa, ni mtaani. Yule mtoto anakuja. Nikamwambia mdogo wangu mbona kama hivi? Eh? Sija kama subiani sijui makata. Mwanangu anaanza kunibwatukia hadi mimi. Oh, tulia misha kukataa sijui nini na nini sijui nini na nini. Kama mdogo wangu unaniambia taarabu. Oya. Mdogo wako nimemandi kishenzi.
Sema nini boy? We tula. Unajua ukubwa jalala. Afu one time katika hata maandiko yetu unaambiwa mtoto akinyea mkono usifanyaje? Mkono usikate, we safisha. Kwa mkunjulie tu dogo.
Au sio?
Amina sana.
Amina sana.
Amina sana.
Amina sana.
Mkunjulie dogo boy.
Oya, baridi mwanangu.
Oi.
Kabanda, Kabanda, Kabanda.
Wewe achana na mimi.
Subiri kwanza, subiri rafiki yangu, subiri jamani.
We mtoto jao unajua. Afu mtoto unajua wewe jao wewe.
Sasa Kabanda, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Mbona unakuwa unapenda kuweka vitu rohoni? Eh? Mimi mwenzio yale mambo nisha flash, sina hata moja.
Wasikia mazingira mimi na wewe yashakufa ni. Sitaki shobo na wewe.
Usiwe hivyo, wenzio wanaume wana flash. Wewe mbona unakuwa mtu wa kukunja tu muda wote rafiki yangu? Alafu mimi sijakuitia hilo hapa.
Ah, nimechekelea.
Nimekuona na yule mkaka pale. Kuna kaka nimekuona naye muda si mrefu. Ana kinjunga kinjunga hivi.
32 huyo.
32. Ah, mimi sitaki jina lake la AKA. Hebu niambie jina lake halisi anaitwa nani?
Mimi mwenyewe nina miaka 6. Huyo mwamba sijui jina lake. Nasikia tu mtani kwao anamuita sijui K K. Na sijui anamaanisha nini, sijui ndo K ndo K. Ila mimi namjua kwa jina 32. Au K sijui amemaanisha nini. Ila mimi najua kwa jina 32.
Okay, tuachane nayo. Haya, mimi nampataje huyu mtu?
Wewe unampata vipi? Au sikitani kwao?
Sasa wewe si ndo mshikaji wake, mimi nakuuliza mimi nampataje Kabanda?
Tampata tu.
Aya, okay sawa basi naomba hata namba yake ya simu.
Huyo mwamba haja kumiliki simu hata siku hii, hata siku moja. Kwanza mwamba na laini. Laini yenyewe anaweka dirishani kwao.
Hamna, sasa ni mtu kutaka namba yake ya simu ndo unamsajili kitambulisho cha NIDA au?
Ah, basi baridi. Wewe si unamtaka yule mwamba?
Eh.
Niachie mimi basi, imeisha.
Hilo ndo neno sasa, ndo maana nakukubali. Kabanda wangu huyo, poa basi.
Nisha kama Nisha huyo.
Niambie 32 wazwa hii.
Ya.
Kwani waga mnachekaga nini? Mimi mnaniachaga hoi. Ah, niambie kinachokuaga kinakuchekesha na mimi mradi nipate kucheka na mimi leo.
Sasa Nisha, sikiliza hapo kwenye rafiki yangu, si unajua? Hapo kwenye tupo kirodi rodi nini machokona wengi. Mimi nina mambo machache tu nataka nikuelekeze mchumba, si unajua? Sikiliza Nisha. Mimi nataka nikuelekeze mazingira fulani mlembo wa mtaa, si unajua?
Nakusikiliza, wewe ongea.
Au sio? Si unajua si wachekelea he. Sawa. Sikiliza sana Nisha, mimi nimepata milio yako. Umeona? Kama ule pale kibonge sijui nani yule bwana wako hapo kwenye kaitazation kisa flash. Yule hayuko sawa ujue. Alafu mimi anashangaa kweli Nisha unaenda kuolewa na bigi kama yule, akili kidogo zimekaa kushoto. Nisha kwenye moja na mbili mimi kusema kweli mimi nakuelewa kitambo sana yani. Yaani mimi nakulike ile ile yani. Kama unavyojua mlembo wa mtaa na sisi ndo 32 ndo tunaomiliki mtaa huu hapa. Na kukubali kinoma yani.
Ha. Hivyo mara mwisho kupima akili ilikuwa lini? Eh? Haya hizo ngonjera zako au hizo taarabu zako unamwimbia nani hapa? Wewe. Hivi ulijiangalia kwanza juu mpaka chini alafu ndo ukaja kunisimamisha mimi? Sikia nikwambie, sina muda mchafu, sina muda mbovu wa kutembea na mnuka boxer, yaani mnuka boxer chafu ambaye hata chupi yako wewe mwenyewe boxer yako kuifua uwezi. Kula yako wenyewe ukabe watu uvunje watu meno ndo ule. Siwezi. Muonekano wako bado hujafikia kutembea na mimi. Na siku nyingine ukiniona usinisimamishe. Nakwambia kabisa. Kumbe ndo maana mnachekaga chekaga ovyo kama mnawashwa.
Ah, Nisha.
Jina langu.
Hapo sasa unafeli kwenye moja na mbili, wewe unaelewa kabisa sisi 32 mtaa mzima hapa anatujua sisi akina nani. Alafu dakika za mwisho 32 akataliwi, tunachekelea tu.
Sikia nikwambie, kujulikana kwenu mimi inanihusu nini? Hapa
Oya dogo, unaitafuta vita ya tatu ya dunia ujue. Alafu mimi sipendi atokee hayo. Yule ni binti yangu. We mtoto mshamba sana.
We bigi vipi eh? Hi? Oa, kumbe ninayosikia mtaani kumbe kweli omboye. Kumbe ndo yale yale jogoo kamsahau mwanae ujue anampanda tena. Oa, sema hapo kwenyewe baridi tu. Oa, 32 wachekelea eh. Oa hapo kwenyewe. Oa mtoto wako mimi nitampata tu afu wewe mwenyewe poa tu. We nani bwana eh?
Wewe mpumbavu. Hapo hapo.
Shikaba.
Wewe mbona unapenda kunitia aibu wewe? Sasa yule unatembea naye atakupa nini wewe? Alafu wewe hujui tu. Wewe hujui hapa mtaani mbona nizungumzia vipi? Yaani laiti ungejua, yaani usingefanya ambacho unakifanya.
Baba nisamee.
So nisamee. Yaani ni afadhali ungekuwa unatembea na watu wa maana. Yule rafiki yangu na Solo kila siku alikuwa ananiforce, oh, mimi nataka nimwe binti yako, nataka nimwe binti yako. Yule dereva wa magari ya Gongo la Mboto Chanika. Yaani afadhali hata ungetembea na yule, unatembea na watu hawana mbele wala nyuma. Wewe mchekelea atakupa nini wewe?
Baba nisamee, mimi sirudii tena.
Oya. Oya. Nakumbuka maneno male mama. Mama aliniambia utakufanya mapenzi, angalia mapenzi unafanyia wapi? Haya ndo madhara sasa ya kufanyia mapenzi mjumbani. Ona. Alafu ndo mama yako wewe, mama yako ndo alinilazimisha. Ona sasa nimemtoa kindululu kama wewe yani.
Basi baba, simaliza sasa maneno yote. Mimi nimeshakwambia sirudii tena, nisamee.
Ah. Baridi nimeflash. Katolee kitu.
Sasa baba, ndani hakuna chochote, yaani hakuna unga wala mkaa humo ndani.
Kwa mazingira usi.
Ndio.
Baridi. Sasa sikia. Kafanya mazingira ya bwana. Oye hapo ya unga hiyo. Oye hapa dagaa.
Afu hapa angalia mazingira mengine.
Sasa baba 200 kweli?
Oya, hebu kafanye mazingira nilokuambia.
Wenzangu wanapata mababa, mimi napata matatizo.
Wewe vipi? Wewe ungetembea na watu wa maana tungepata shida sasa hivi. Wanakwambia kila siku kadange kwa uza duka, kwa uza nyanya, kwa uza nyama. Wewe unaenda kudanga kwa mchekelea, mchekelea atakupa nini ule?
Kei. Nisizunguke sana na wala sina maneno mengi. Si unajua mimi ni mtoto wa kike. Lakini pia naomba usinishangae kwa hichi nitakachokuambia, wala usinifikirie vibaya. Kiukweli Kei, mimi nimevutiwa na wewe tena sana, na kilichonifanya nivutiwe na wewe uo huruma wako. Kiufupi kwamba nakupenda Kei.
Hii? Unasema nini wewe? Hii? Oh, sio kama hivyo babu. Wewe umetumwa nini? Unachukulia maelezo au sio? Umepangwa au sio?
Hamna Kei, simaanishi hivyo. Kweli nakupenda na nakuhitaji.
Mbona kama hivyo wewe? Mbona kama hivyo? Yaani wewe kusaidiwa siku moja tu, mimi nikuonea huruma kutoka na mazingira yako mwenyewe, sio umetoka kanisani, sio umetoka wapi? Nimekusaidia tu mazingira gani? Yale mazingira ndio fanya unipende au? Na huruma gani mimi 32 nina huruma mimi? Sema hujajaa tu kwenye mfumo wangu, sina huruma wote mimi. Mimi na mpenzi wangu wewe. Alafu namuelewa kishenzi japokuwa tuna maugomvi. Ila naamini Mungu atanijalia tu maugomvi yataisha, mchumba atakaa kwenye mstari.
Sasa kama mna maugomvi na mpenzi wako, huoni hiyo ndo fursa ya mimi kuitumia kuwa na mahusiano na wewe? Naomba uruhusu basi niwe na mahusiano na wewe.
Oh, ngoja nikwambie kitu kimoja. Naona kama umetumwa ujua ushafeli. Mimi na mpenzi wangu hayuni, hani, simuoni, tafulani, hani! Ah, hani. Japokuwa hatuko sawa mimi na ule mchumba, lakini ile tutaweka sawa, tutamaliza. Hiyo sio kama hivyo unazoleta wewe pigo, kwa sababu ile mimi na mchumba hatuko sawa, mimi na habiti hatuko sawa, ndio unatoleta pigo wewe ambazo sizo najua. Si tutaweka sawa, tutaisha tu.
Sasa Kei, naomba unipe nafasi please. Na kama ukinipa nafasi, kiukweli utaenjoy. Mimi niko Dodoma, idara ya maji. Kama kweli ukaruhusu nikawa kwako, ukawa wa kwangu, nitakufanyia mpango ukapata hata kazi huko Dodoma.
Ah. Poa, mimi nimekuelewa, sema nini? Sio kirahisi kama hivyo, ni chap kwa unajua zile kwa kama lage ya Mbeya 32 sio kama hivyo 32. Oh, hii 32 sio kweli bwana. Kiwepesi hivyo. Wewe mimi nigee muda afu mwisho wa siku si unajua.
Basi okay, sawa, lakini natumaini majibu yatakuwa mazuri.
Dua naene kiba mpani. Yempa yempa dumpa kada kuba.
Ah, basi mimi nikuache.
Baridi. Unanipenda hiki kitoto hiki. Ai. Hii 32 ati natongoza oe hii. Oe mimi mzuri ujue. Hii si huyo hapa usi mimi huyo. Eti mchumba kanielewa. Eti mimi nafanya kazi Dodoma. Hii. Huyu mtoto huyu wizara ya maji wewe. Hapa nalinga tunajikaza lakini mchumba kimoyomoyo.
Mimi nimekukubalia. Wanangu, malaika. Zali la mentali. Zali kama hili mara mwisho limtokea Profesa J miaka hiyo. Limendondokea na mimi mtoto wa kishua kujifinchia. Watoto wa Uswahilini watabebwa wali kwenye mashati. Hii 32 ai.